Jina lake Yesu tamu tukilisikia, hutupoza tena hutuondolea. Utuondolea. Roho iliyoumia wala huzimika, chakula ndani pia tukikosa, chakula ndani pia tukikosa. Jina hili ni msingi, ngome mwamba, kwa hili napata ungi, kwangu ni akiba. Kwa hili napata ungi, kwangu ni akiba. Yesu mchunga rafiki, mwalimu kuhani, mwanzo mwisho njia, haki, uzima kifani. Mwanzo mwisho njia, haki, uzima kifani. Moyo wangu hauwezi kukusifu kweli, ila sifa zangu hizi Bwana zikubali. Ila sifa zangu hizi Bwana zikubali. Na utakaponiita kuja kwako Bwana, huko kwako sitaacha kukusifu sana. Huko kwako sitaacha kukusifu sana.
Tuombe. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu, ni kwa neema yako tu tena Bwana umenipatia tena Mungu niweze kusimama mbele zako na tena Mungu mbele Mungu ya umati huu. Hivyo tena Mungu naomba tena nipe neema Baba ya kuweza kulinena hili neno. Utufundishe Bwana, utushauri, utuhuishe na utubariki na utufungue, kwa kuwa wewe ni Mungu na kwa kuwa Bwana unaweza. Kwa Kristo Yesu tumeomba na kukuamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tupate kukaa. Nadhani si mgeni Yerusalemu hii, ama kuna mtu ambaye hanifahamu? Kuna mtu amenisahau? Kila mtu yuko sawa, si ndio? Hata wangu wa Mikindani nashukuru ya kwamba amenipata. Naomba next time pia mnifuate hivyo hivyo, kwa sababu sikujua kuna watu wamenipata. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa nimekuja na mmoja huyu ambaye anaitwa Levis hapa, ambapo wakati wanaume na baba ameitwa akajiona yeye si baba, akawa anagagaa pale anaangalia niende ama nisiende, lakini kasikia akiitwa akajitambua yeye ni mwanamume. Bwana asifiwe sana. Kabla sijaenda kwa mahubiri, nataka tena kuwashukuru Sasa leo nimekuja nimepata sura mpya ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana ya kwamba kila niondokapo mnaniambia kwamba watu ukirudi mtaona mengine makubwa zaidi. Bwana asifiwe. Naomba Mungu wa mbinguni wabariki, na vile mnavyoendelea naomba muendelee hivyo hivyo na msirudi nyuma. Na umoja mlio nao basi Mungu mwenyewe afanye nini? Auendeleze, na Mungu mwenyewe afanye nini? Aendelee kuuficha. Last time nikija, I'm not so sure kama hii ilikuwepo. Haikuwepo. Mwangi ilikuwepo kweli? Haikuwepo, si ndio? Lakini leo hii nikaona tuko na deski pale ya mchungaji maalum, naona kuna vitu vya madhabahuni, vikombe na sahani ya ushirika. Tena zaidi nikaona tena kuna tiles. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba tumpigie Yesu makofi. Naona mahali tunapoenda tunaelekea mahali pazuri. Alafu naomba kwa unyenyekevu, hizi tiles msitafutie mahali kule nyuma, zisiwe madhabahuni. Tuko sawa sawa, wale ambao wanahusika. Naweza nikasahau muziki upande wa nyuma pale, lakini zisiwe mbele vile zimekaa. Sababu najua hata kama nyumbani kwako hauwezi weka tiles katika sitting room yako, tutatafutia mahali. Mungu awabariki. Alafu lingine nataka kushukuru Mungu kwa kuwa leo nimejumuika nikiwa ni mmoja wa kina mama. Bwana Yesu asifiwe. Ni mmoja wa kina nani? Silikuwa ni ibada ya kina mama. Lakini wakina mama wakaniheshimu, wakasema mchungaji utakuja utuhubirie, kwa sababu I was a bit resistant. Nikiambiwa na mchungaji nikamwambia hapana, hata Mikindani nimeachilia. Kwa sababu tabia yangu ni kwamba kama ibada ni ya kina mama, mchungaji asikae madhabahuni. Kwa hivyo leo mnione kama mama. Aya, si mnajua mimi ni mama. Kila mtu aliye kanisani hapa, kuna mwanamume, sote ni mama, because Bwana wetu ni mmoja. Ndio Yeremia anasema kwamba the Lord my God is my husband. Hata Daudi naye anasema the same, Bwana Mungu wangu ni mume wangu. So today I stand as Mrs. Jesus. Msimuone Mwakubona tena. By the way, kama ningewafurahisha, mimba ya mtoto wangu wa kwanza ilibeba mimi. Kama nikutapika, nilikuwa nikitapika mimi. Kama nikuchagua vyakula, nilikuwa nachagua mimi. Lakini mke wangu alikuwa anachapa kila kitu. Hizi ni niyo mafuta mafuta kwa mwanzo zilikuwa nsumu kabisa. Na kama ni mahospitali, nilizunguka nikitafuta magonjwa hiyo malaria na malaria imejificha. Alafu siku moja mke wangu akiwa mimba miezi 7 hivi, ndio nikamwambia daktari mmoja akaniuliza, "Are you newly married?" Nikamwambia, "Eh." Mke wako yuko na mimba, basi akishajifungua utapona. Nikamuuliza, daktari unamaanisha nini? Kaniuliza, mke wako yuko na tatizo lolote kwa hii mimba? Anakula kila kitu eh. Lakini wewe ndo hauli, unachagua, wewe ndo unatapika. Nikamwambia ni mimi. Basi akaniambia, vumilia tu, miezi 9 zikiisha. Ja, nilisikia vibaya. Na sasa miezi mingine mingapi? Miwili. Asubuhi chai ilikuwa haingii mpaka saa 4 hivi. Nyama zitapikwa kwa nyumba, naambia mimi sitaki nyama, nitafuteni mchunga. Sasa nikisema mimi ni mama, na najua hapo nimepita kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwisho nataka kushukuru mchungaji. Mchungaji this time round nimemtuma. Nilikuwa niende Siaya kwa sababu ya mwana wetu wa Compassion alilala, lakini tukawa hali si hali, nikamwambia sasa mchungaji, naomba nikutume. Na nikaona she is even more ready to lead than me, kwa sababu mtoto aliyelala alikuwa anamfahamu, walikuwa akiomba pamoja, akipeleka hospitali alikuwa pamoja, basi kampendeza Mungu aende. Lakini jana hakuweza kurudi kwa sababu walikosa gari, ikambidi alale huko Kisumu kwa ndugu yetu Owit, kama sijakosea, sababu nikiongea naye masaa ya usiku aliniambia kwa ndugu Owit. Anatoka kule saa 7:45 akirudi Mombasa. Tutarajia kwamba kesho masaa ya asubuhi atakuwa pamoja nasi. Tuendelee kumwombea Mungu amlinde. Bwana Yesu asifiwe sana. Tena lingine nitakalotaka kusema ni kwamba naendelea na mikakati. Mimi yangu ni kwamba mkue na mtembee peke yenu. Unajua mtoto akizaliwa, kama mtoto mtaendelea kumshikilia mkono kila wakati, mtoto hatakuwa. Lakini mkimwachilia, huyu mtoto atatafuta njia ya kutembea peke yake na kutembea mwenyewe. Na hayo ndiyo maombi yangu. Tumekuwa na kikao cha kwanza na area archdeacon na wachungaji wetu wa hapa na Bangala na kwa na Ganahola, tukiongea hili jambo, na hili jambo limefikia askofu kwamba Watu wa kwa Punda wametosha. Bwana asifiwe sana. Ama hamjatosha? Mmetosha. Mimi hata mwanzo ningelikuwa ni nguvu zangu, hata ningesema kesho muondoke. Msimame peke yenu, mtembee peke yenu, mwe na mchungaji wenu, na nafurahi ya kwamba nyinyi mnajua kutunza mchungaji. Hii ndio imenitia motisha zaidi. Kasema ya kwamba mnastahili kusimama peke yenu. Bwana Yesu asifiwe. Hayo ndio maombi yangu, na tuendelee kuombea hili jambo. Askofu atakuwa hapa tarehe 27, tutakuwa kwa Punda, no, Bangladesh. Basi hapo ndo atatuambia, kama atafungua kinywa chake atuambia kwamba najua nyinyi mnastahili. Na cha ajabu ni kwamba mwanzo nyinyi mkaondoka Mikindani na tukaongezewa mzigo mwingine kulingana na vile ninavyosikia. Kaongezewa Jitoni. Mkaondoka nyinyi, hapo kaongezewa kwingine tena. Haya, na Yesu anasema asante. Na mimi nilikuwa nasema Jitoni mpewe nyinyi.
Bado nikalikuwa changa kidogo.
Lakini pia mtoto uzaa kama unajua kuna watu ambao uzaa kabla siku zao. Basi haya ndio maombi yangu, na ninachoomba ya kwamba umoja tulio nao kama kanisa, basi tuendelee na huo umoja. Najua paliko na umoja pako na baraka za nani? Baraka za Mungu. Kwa hivyo nafurahi. Mwingine imeniambia mahali kwamba tukija hapa mchungaji amesema kwa Punda, naenda kwa Punda sana. Na ni kweli sasa nimekuja kwa Punda mara 3 mwaka huu. Kwengine kote nimeenda mara ngapi? Mara moja moja moja. Lakini nikajifanya kwamba sijamsikia. Lakini ameniambia kwamba wewe unaenda kwa Punda sana. Sijui mvuto uko wapi. Labda mvuto uliopo ni kwa sababu kwamba nataka muondoke. Labda huo ndio mvuto. Bwana Yesu asifiwe. Haya basi tutoke hapo tuangalie neno la Mungu sasa. Ujumbe wa siku ya leo ni kwamba, na ni swali, when the heavens are quiet, what are you going to do? Mbingu zikinyamaza utafanya nini? You know there are times ambayo inatokea kwamba mbingu zimenyamaza. Mshawahi kuhisi kitu kama hicho? Mbingu hunyamaza. Na je, mbingu zikinyamaza utafanya nini? Je, utaondoka? Utaacha kuomba? Huyo mtu atafanya nini? Tukiangalia kitabu cha Ufunuo mlango wa 6, nataka mnisikize tu kwa makini muone mahali wapi mbingu zilinyamaza. Fungu cha kwanza kinasema, kisha nikaona napo mwanakondoo aliyofungua mmoja zile muhuri 7. Nikasikia sauti moja na wale wenye uhai wanne akisema kwa sauti ya ngurumo, njoo. Ya kwanza akasema njoo, alipofungua muhuri wa kwanza. Alipofungua muhuri wa pili, kitabu nini, kifungu cha 3, akasema nikasikia yule mwenye uhai wa pili akisema njoo. Huo ni muhuri wa pili. Akafungua muhuri wa tatu, nikasikia yule wa tatu mwenye uhai akisema njoo. Tukaenda akafungua muhuri wa nne. Akasikia sauti ya yule mwenye uhai wa nne akisema njoo. Akafungua muhuri wa tano. Alipofungua muhuri wa tano, akaona chini ya madhabahu ya roho zao waliochinjwa kwa ajili ya neno la Mungu, kwa ajili ya ushuhuda wao. Wakalia kwa sauti kuu wakisema, E Mola mtakatifu, mwenye ukweli, hata lini kutohukumu wala kutokuipatia haki damu yetu na hao wakao juu ya nchi. Tukaenda muhuri wa sita. Nami nikaona alipoifungua muhuri ya sita, palikuwa na tetemeko kuu la nchi, na ikawa jeusi kama gunia la singa, mwezi wote ukawa kama damu. Twende muhuri wa saba. Hata alipofungua muhuri wa saba, that is chapter 8 verse 1, alipofungua muhuri wa saba, kukawa kimya mbinguni hata muda wa nusu saa. Nikaona wale malaika saba wasimamao mbele ya Mungu, wao wamepewa baragumu saba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunaona kila muhuri ulipofunguliwa At least kulikuwa na neno, kulikuwa na neno. Sasa tumeona kulikuwa na njoo, njoo, njoo. Lakini alipofungua hii muhuri ya saba, tunaambiwa kwamba mbingu zikanyamaza kama kwa nusu saa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana naulizeni, wakati mbingu zimenyamaza utafanya nini? Kwa sababu mbingu nyamaza. Wana wa Israeli walikuwa nchini Misri for 400 ama 430 years. But to them it was as if the heavens were quiet. Kwa sababu walimlilia huyu Mungu na wakalia, lakini baada ya hizo miaka ndio Mungu anakuja anasema kwamba nimesikia kilio chenu na nimeona machozi yenu na nimeshuka mwenyewe. Wakati mbingu nafikiria zimenyamaza, there is something that is happening. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini nasema hivi? Kifungu cha pili, nami nikaona wale malaika saba wamesimama mbele za Mungu, nao wamepewa baragumu. Baada ya kunyamaza vile, kumbe kuna kitu ambacho kwa kinaendelea, ndio akapewa maono mengine sasa. Akaona wa malaika saba wameshikilia nini? Baragumu mbele za nani? Mbele za Mungu. Turudi tena, mbingu zikinyamaza tunafanya nini? Wana wa Israeli wali give up. Trino walitafuta njia mbadala. Wakati Musa kwanza alipokaa muda mrefu mlimani, wakapata ya kwamba wametengeneza mungu wao. Ulikuwa ni ng'ombe. Wakati mbingu zimenyamaza, usitafute njia mbadala. Wengi tunatafuta njia mbadala. Sasa mbingu zimefanya nini? Zimenyamaza. Labda ulikuwa ni mwombezi. Unajua wakati unaweza ukaomba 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 na ukapata kwamba ni kama maombi yako hayajibiwi, na ukapata kama mbingu zimenyamaza. Mwingine aliniambia kwamba mimi mchungaji siombi tena, nimeomba tu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimeomba tu sana, lakini nataka niwaambieni ya kwamba wakati unafikiria mbingu zimenyamaza, kuna kitu ambacho kinafanya nini? Kuna kitu kinafanyika. Kwa hivyo wapendwa, wakati mbingu zimenyamaza, ujue kwamba wakati iliponyamaza kwa Yohana alikuwa haoni maono tena. Mbingu zikinyamaza, unapata kwamba hauna maono, hauna mafunuo. Mimi napenda maono, napenda ndoto, na nikikaa siku mbili tatu sijaona ama sijaota, huwa najiuliza what is wrong. But many of us naweza kuwa mtu wa kuota ama ni mtu wa kuona. Mbingu kukinyamaza hata huna concern. Lakini Wakristo na watu wa Mungu wanaomwamini Kristo hawaoti, huwa wanaona. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiamke asubuhi sema niliota, sema ya kwamba jana Mungu amenionyesha hili na hili. Basi mbingu ziliponyamaza kwa nusu saa, Mungu alikuwa anaandaa jambo lingine kwa sababu ya nani? Ya Yohana. Ndio maana asikuja kuonyeshwa hayo mambo. Lakini mbingu zikinyamaza, naomba tusiondoke wala tusitafute njia mbadala. Wengine tumekuwa kwa kutafuta njia mbadala, kama vile wana wa Israeli walipoona kwamba Musa amechelewa na Musa aliporudi wakapata wakaitengenezea miungu. Leo hii inaweza kuwa labda kuna jambo ambalo nalolipitia na ukapata kwamba jambo limechukua tu muda, ukasema ya kwamba wacha nitafute njia mbadala. Wakristo wetu si wa Anglikana peke yake, tunao washirika na washirikina wote tuko na wao, lakini bado ni kondoo wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngano na magugu ziko pamoja nasi, lakini bado ni kondoo wetu, kwa sababu labda umekaa umekaa na ukaona ya kwamba hili jambo nimeliombea, wacha nijaribu njia nyingine. Hiyo njia nyingine haitakusaidia mpendwa. Sara alipokuwa na Abrahamu haona wakibarikiwa. Sara alitafuta njia mbadala. So alipata Ishmael. Je, Ishmael alikuwa ni baraka kwao? Unajua baada ya Ishmael kuzaliwa na Hagar akaanza kumdharau nani? Akaanza kumdharau Sara. Kwa sababu ile ambayo anayotafuta ambayo si mapenzi ya Mungu, ambayo ni njia ya Mungu, naweza kukuambia kwamba tunajiletea shida. Si nyumba ya Abrahamu ilivurugika kwa sababu ya nani? Sio mawazo yoyote ambayo unawaza wewe ya njia mbadala, ni mawazo ya Mungu. Mara nyingi wakati tunaona umefikia mwisho, utu wako wewe mwanadamu, nafsi yako Inaanza sasa kupatia mawazo mapya, inaanza kupatia njia mbadala, na utasikia na utaenda kufanya. Petro alipoona mambo hayawi, alirudi wapi? Baharini kuvua samaki. Samaki alizipata, si mpaka Yesu akatokelezea tena, sababu tayari alikuwa ametafuta njia mbadala. Yesu alipotoka akamuuliza, kwanza aliita, rafiki, have you caught any fish? Baada ya usiku kutwa akitafuta nini? Samaki. Kwa sababu alitafuta njia mbadala ambayo haikuwa ni mapenzi ya nani? Hayakuwa ni mapenzi ya Mungu. Aliona mbingu kwake zimenyamaza, aliona kwamba mbingu hazitoi chochote tena, na akasema ya kwamba wacha nirudi wapi? Unajua siku moja alimchallenge Yesu akamuuliza Yesu, je, tunakufuata hivi tutapata nini? So alikuwa ni wanadamu kama sisi. Je, kama tunakufuata hivi tutapata nini? Naombeni kanisa la Kristo tuzitafute njia mbadala ambazo njia mbadala hizo tunapata ya kwamba hazina baraka hizo zozote. In short, please don't quit. Continue trusting in the Lord. Wengine tumekuwa katika ndoa, ndoa zimepigwa kweli na ibilisi. Wengine tumeweza kutafuta njia mbadala, lakini nakwambia kwamba hakuna baraka. Labda umeweza kusema kama ningelijua huyu mwanadada singemuoa, naye anasema kama ningelijua huyu ndugu angenioa, kumbe iko namna hii. Lakini usitafute njia mbadala, hakuna baraka zozote. Yule yule ambao uko naye Mungu aliona kwamba mtawezana. Usifikirie kuondoka, hata wengine ufikiria kuondoka. Nakwambia leo usiondoke. Huyo huyo hata kama ni mlevi namna gani ni wako. Na je, kama kukoa wewe angemwoa nani? Nani angelimweza? Na kama basi nawe pia ukolewa na yeye, yeye pia angeolewa na nani? Unajua Mungu ametupanga na Mungu anasema kabisa, Mungu ni kwamba anasema ya kwamba neno la Mungu linasema ya kwamba mke wangu ni ubavu wangu, si ni kweli? Na kama ni ubavu wangu, sina maana kwamba tabia pia zitafanana. Je, tunasema kweli? Ama si tabia zitafanana? Tabia zinafanya nini? Na mtavumiliana na mtaishi hivyo hivyo mpaka kifo kiwatenganishe, na hutasikia mtu akisema anaondoka. Unajua mama ama msichana anaweza kaolewa mahali akaenda kafanana nayo familia kabisa, watoto wa familia wanafanana kabisa, na utafikiri kwamba yeye mwingine tuko nayo kule kwetu Mikindani. Siku moja nilikuwa nafikiri ni mtu na dada yake, nikamuuliza, is this your sister? Ah, mchungaji, this is my wife. Nikamwambia, what do you mean? This is my wife. Nikamwambia, wewe uko na bahati unafanana na mke wako. Unajua kwa nini nasema hivyo? Lakini nafikiria kwamba maybe tunasukuma na mwili baada ya kumuoa yule ambao Mungu anataka uoe, ukamuoa shemeji yako. Maana mnakuja mnasumbuana. Na baba ndio wa kwanza katika nyumba kumwambia mama, mtoto mjinga kama mama yako. Si ni kweli? Mjinga kama mama. Unajua ukiangalia kibibilia, mke si ni ubavu wangu? Sasa mjinga alitoka wapi? Si ni ubavu wangu mimi? Si ni ubavu? Na huyu mtoto mjinga ametoka kwa nani? Kwa huo ubavu. Nani aliyetoa ubavu wa kijinga? Ni mimi ama ni mama ama ni mtoto? Wanaume oe. Sasa mjinga wa kwanza katika ile familia ni baba. Sasa mwanamke ama huyu mama ni ubavu wangu. Ubavu wa kijinga ukatoka kwangu na ubavu wa kijinga kaza mtoto mjinga. Lakini hatuoni hiyo. Baba ndio amekazana. Mjinga kama mama yako. Tafadhali hizo midomo kama hizo leo zishindwe. Na Mungu awafungue macho katika jina la Yesu. Mpate kujua ya kwamba hata kama mnasumbuana ama kuna hali namna gani, sure ya kwamba wewe ndiye taa na wewe ndiye kichwa na wewe ndiye kiongozi katika ile nyumba. Yale ambayo utakayotamka yanakurudia wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimeishi Magongo kiasi. Siku moja wa mama wa hizo wa kwetu wa mama wa kambo, mama akaambia mtoto wake, mzigo mkubwa wewe. Basi mtoto akaenda vile wasichana ulia vizuri wakiwa wadogo, kaenda kalia kwa ukuta.
Baadaye akarudi, mami nakuuliza, na huyu jibwa alitoka wapi? Kwa that child reason ni kwamba huyu jibwa kuna mahali alitoka na huyu jibwa lazima nani? Ni mama. Akamuuliza, mami, na huyu jibwa alitoka wapi? Alisikia kofi, ondoka huko. Sababu tayari mama alikuwa amejua kwamba mtoto amejua kwamba jibwa nani? Hata mama pia vinywa vyenu mvifunge. Nyumbani nimejaza punda tele. Jibwa amejaa tele. Sijui kama yeye ndio talanto yenu. Nasikia punda kasoromkia, lakini punda kasoromkia mlimwona wapi? Jamani wa kina mama. Punda kasoro. Baba naye mjinga kama mama yako. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa kweli ni mama na ikiwa ni wiki ya talanta, vile nimesema, tafadhali tubadilishe maneno yetu. Nyumbani jibu amejaa. Do you know, unapomtamkia mtoto jina kama hilo ama jina kama hilo, ile spirit ya jibwa inamunukia mtoto. Mtoto anafika adolescent stage, ni huyo na kiguna njia mtaani haumuoni, kwa sababu jibwa asipofungwa jibwa utangatanga mtaani, si kweli? Alafu anatafuta mchawi sasa, nani kanirogea mtoto wangu? Lakini huyu mtoto wangu hataonekani kabisa, hata sijui nitafanya nini. Kumbe ni maneno ya nani? Ni maneno ya mama jibwa mkubwa. Jibwa basi yuko mtaani. Mama mmoja kwetu ana shuhuda, watoto wake walikuwa ni watu wazima tu, tena wamesoma. Wakawa mama huyu mtoto ambaye alikuwa amefanikiwa sana, by then alikuwa ni chairman wa Kenya Post and Telecommunications, na ni mtu mkubwa tu. Hao wengine ambao hawajafanikiwa akawa anawaita jibu. Sasa hawa watoto wake hawa walikuwa kila wakati ni watu wa kupigana. Huyu mkubwa ataenda awaleweshe, wakirudi jioni ni kupigana. Watu wanasema haya, jibwa fulani hawa wanaumana. Kwa sababu mama kila mtu alikuwa anajua kwamba hawa ambao hawakufanikiwa, mama alikuwa anawaita jibwa. Basi wakaanza kupigana, jibwa wa fulani ndio hawa wanaumana. Bwana Yesu asifiwe sana. Muone mtoto wako kama dokta kwa nyumba. Bwana Yesu asifiwe sana. Muone mtoto wako kama profesa, muone mtoto wako kama engineer, muone kama pilot, muone kama sijui nani, lakini kwako ni jibwa. Maskini watoto. Maskini nani? Watoto. Haki ya watoto iko wapi? Kama we mzazi mtu wa kwanza, wewe ndio mtu wa kwanza kumbandika jina. Mke wangu nilimwambia siku moja, nikisikia kwa bahati umetamka neno mjinga kwa mtoto ama umemwita mbwa, tutakosana. Lakini mpaka leo sijawahi kusikia. Na nawaambia tafadhalini wazazi, kama ulikuwa unatamkia mtoto wako majina kama hayo, mwambie Mungu akusamehe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sababu tumekuwa mkitafuta wachawi, kumbe mchawi wa kwanza ni wewe mzazi. Na mjinga wa kwanza ni nani? Wewe mzazi. Bwana Yesu asifiwe. Usitafute njia mbadala. Hata kama mbingu zimenyamaza, hata kama mtoto amekuwa namna gani, usitafute majina mbadala. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama mme wako ni mlevi namna gani, usitafute jina mbadala. Utaita wanasikia wakiitwa, nekeni ndo vandu vindu. Nekeni vindo vandu, nekeni wa mlevi vindu. Yule ni mume wa mtu, anamwita mume wake mlevi. Bwana Yesu asifiwe sana. Watoto ndo anaambia, pateni babeni chakula. Si mume wake tena. Bwana Yesu asifiwe. Yule yule mlevi nimesema ndio Mungu alikupanga naye. Mama mmoja, huyu mama mume wake alikuwa ni mlevi tu. Huyu mama ananipendeza, ni mama wa Presbyterian na ni mama wa Mothers Union. Alijua jinsi ya kumtunza mume wake akiwa mlevi hivyo, na mume wake akija, mara nyingi alikuwa breki zishakatika, anajikojolea kabisa. Akiingia kwa nyumba anamtengeneza vizuri na ambadilishe nguo, kwa sababu hakuna siri yoyote. Lakini akilala usiku alijua siri moja. Unajua mlevi akishakula ama akishaingia ameanza. Sasa mama amelala kitanda kimoja, anambandika mkono wa kifua usiku wakati amelala. Anaomba Mungu na kushukuru kwa sababu ya huyu mume ambao alinipatia. Hata kama ni mlevi basi ni wangu Mungu, asante.
Mungu, naomba Mungu aweze kutenda jambo katika. Wakati mwingine Bwana atashtuka shtuke kwamba kuna mkono juu ya kifua. Basi ataambiwa, ita mkono kwa mkono. Amtoa mkono wako hivi huko. Mama atatoa mkono ajifanye kwamba yuko usingizini, aanze kukoroma. Hapa anaregesha mkono. Akishaanza kukoroma tena, hajamaliza maombi, anaregesha mkono. Siku moja huyu bwana akaja kweli amelewa, amejikojolea kweli. Mama akamtengenezea yote. Huyu bwana akaanza kulia. Akamuuliza, unalia nini mume wangu? Nimegundua mimi mjinga kwanza. Mjinga wa nini? Yaani nijikojolee mtu mzima, alafu uje sasa unionyeshe ile unaonionyesha ya upendo. Nataka leo nimjue huyo Yesu wako ambaye anasema amekuokoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sisi hatuoni, unaona mlevi, unamwona ni mtu ambaye si mtu, unaona ni mtu ambaye hana faida katika maisha yako. Kwa sababu ya yale mazuri alikuwa akimfanyia huyu mume wake, mume wake akamjua Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini leo hii tumeendelea kubandikwa majina, maskini wanaume tumebandikwa majina na wake zetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba leo mama badilisha jina. Vile vile alivyo, hata ukitoka leo mwambie leo uje mkumbatie. Hata kama mlikuwa mkumbatiano, mkumbatie hapa ashtuke. Hai, kwani leo vimekuwaje tena? Alafu namwambia, wajua mume wangu, hii ni wiki ya talanta. Hii ni wiki ya talanta. Lakini umetoka vile kumbe unasubiri sura ya mbuzi. Unarudi na sura yako ya mbuzi. Sasa rudi, yaani ashangae, hata kama ulikuwa mama ulikuwa wahagi watoto. Wende wahagi leo, wakumbatie. Unajua mtoto anaweza kuangalia sasa ametoka wapi sasa. Mama kwa leo vimekuwaje mama nani haki? Alafu natia kwamba ilikuwa ni talanta, ni wiki ya talanta. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sasa tangu mhagiane siku ile ya harusi mpaka leo hakuna kuhagiana tena. Watoto hakuna mtu kuwahaga, tu kule nje wanahagiwa kama mjui. Leo ni kuwauliza mama, ni lini ulimhagi mtoto wako? Sisi shule zinafungwa. Mtoto wako amefika. Ai, karibu mtoto wangu, karibu nyumbani. Wangapi tunafanya hivi? Wangapi lakini? A very small percentage. Baba, mtoto amekuja. Kwanza wavulana wako na shida, maskini wavulana na kina baba. Maskini wavulana na kina baba. Unajua shida iko wapi? Mtongo kiongozi. Unajua shida iko wapi sisi na vijana wetu wa kiume? Akifika adolescence, you see another man in the house kama hujui. And he also sees another man in the house. You all become kama mnyote mko age mate kama hujui. Kama anasema uongo. Anaona sasa huyu ni mwanamume mwenzangu huyu. Mwingine alimwambia babake nikiwa Soweto, wewe mwanamume wewe usinichezee, na anaambia babake. Babake akachukua simu siku akanipigia, mtu mwalimu, nataka kuongea na kijana wangu ananitamii mwanamume. Nikamwambia kwani hauelewi mtoto amefikia amebalee, ni mwanamume kama wewe na anaona mwanamume mwingine kwa nyumba, na fahari wawili hawakai katika zizi moja. Hao ni fahari wawili. Sasa men please, wakina baba tuwe very careful na vijana wetu wa kiume. Ndio maana unaona kwamba kila wakati uko kwa mama, kwa sababu huyu ni fahari mwingine, hawezi kupatana naye. Lakini nawafungua macho leo, try kuwa very careful, kuelewa kwamba hapa nyumbani kuna huyu mwanamume mwenzangu, and handle this son of yours with care. Ukifanya makosa kidogo akikuponyoka, kwisha. Miaka na vikaka tamkue kesho atakuwa ku respect. Bwana Yesu asifiwe. Na mama je, mama na msichana Joyce na wasichana. Akishafika hiyo hali adolescence, the same applies. She sees another woman in the house. Wanaume sio sisi peke yetu. Ndio maana unaona msichana ni nani? Msichana ni wa baba. Na mvulana ni nani? Mama, you know, huyu mvulana anamwona mama like a girlfriend to her. Kama hamjui. Na msichana mvulana sana anaona baba like a boyfriend too. Niliona nyumba ikivunjika nikiwa Soweto you back 90s before I joined the ministry 2006. Baba amekuwa just too close na msichana. Msichana akifunga shule wanaenda lala kwa guest. Walikuwa na Wakikuyu. Mchungaji Mwesi akavijaribu. Mimi nikiwa mwalimu wa Sunday school nikavijaribu because sikuanza huduma leo, niliitwa kitambo hata kipatanisha makopoli. Basi siku moja huyu mama kaenda akaniambia, Mimi nimefika mwisho na msichana wake, na baba na msichana wake. Mama aliacha wholesale duka, akarudi Kikuyu akaambia msichana, nimekuachia babako. Nataka kuambia wanaume, hata kama ni mahusiano yetu yasiende tu ana extreme. Let us be careful. Mama naye pia na mvulana wako, tafadhali sana, nawe pia kuwa very careful. We need to balance out. Baba sija kajua ya kwamba mama sija mtoto, kwanza mtoto asijue ya kwamba wewe baba unalalia kwa fulani zaidi na wewe mama unalalia kwa fulani zaidi, mtakuwa na shida katika hiyo ndoa. Talanto yako mama, ni jipi jipya ambalo sasa unafanya katika nyumba yako? Ni jipi lipya unafanya katika kanisa? Unajua leo hii nawaambia na nawaambia ni ukweli, ndoa zimevurugika, shetani amezivuruga kabisa. Kila mtu hapa analia, but when we come to church we pretend that kama mambo yako sawa, hakuna usawa. Wangapi wamekuja wakaniambia mchungaji, wanajua? Very few. Kuna wengine nimechukua 2 to 3 months nikijaribu kuwapatanisha, mpaka baadaye tukanaketi na wazazi both sides. Ndio sasa wakaja kupatana. Sasa hivi kuna nyingine sasa naweza kudeal nayo tena. Lakini tukija kanisani, hey, next Sunday kwetu tutakuwa na family service Thanksgiving. Nimewaambia kama ukija, keti na mme wako, keti na mke wako na watoto wako, na mje mtoe shukrani kwa sababu ya hii familia. Kwa sababu si wengi tunaweza kuketi na wake zetu katika ibada. Na family, kanisa linaanzia wapi? Nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama mbingu zimenyamaza, utafanya nini? Utakaa tu uangalie maneno? Utatafuta njia mbadala. Sara alitafuta njia mbadala, akamtafutia mume wake, lakini hawakufanikiwa. Si ni kweli? Hiyo Petro alirudi kuvua samaki, Petro hakufanikiwa. Nakwambia leo, ukitafuta njia mbadala ambapo si mapenzi ya Mungu, si njia za Mungu, hautafanikiwa kamwe. Anayenipendeza, najua mtu alimwambia Mungu kwamba malaika, sitoki hapa mpaka unibariki. Nani alifanya? Bwana, naomba kubarikiwa nawe, sitoki hapa usiponibariki. Yakobo alimwambia Bwana hataondoka mpaka Mungu ambariki. Bwana Yesu asifiwe sana. Nawe pia Mkristo wangu, sikilia maombi, mwambie Mungu, sitawacha maombi mpaka utupatie amani. Sitaacha maombi mpaka umgeuze mume wangu. Sitaacha maombi mpaka ugeuze mke wangu. Sitaacha maombi mpaka kumgeuze nani? Mtoto wangu. Watoto wetu wamekuwa ni kero, kwanza wa kivulana. Si ni kweli wakina mama? Wamekuwa ni kero, watoto wanasumbua ajabu. Na ukitafuta kinachowasumbua kama mzazi hauelewi. Nimesema akiwa kuna wanaume wawili nyumbani, baba akimshika huyu mvulana huyu anamtandika, hawachapi. Unajua hatuchapi, unajua watoto tunawatandika, ndio maana tunaendelea kuharibu. Mnaelewa what I'm saying? What does the Bible say? You spare the rod to spoil the, not spare the shoe, a shoe, not spare a belt. Kwa sababu sisi wako na baba tukiharibika, belt inatolewa hapa kuja hapa kuja hapa. Hata mne tunakanyaga. Sisi tuko namna hiyo. Kijana wa my brother by then alikuwa I think kama still nursery school those years. Alikuja akaniambia siku moja, kwani daddy wananichapa, daddy anichape? Daddy wa nikamuuliza, so nakuona hapa, wanichapi, wananipiga. Unanielewa sasa? Akaniambia huwa nani? Anakupiga kivipi? Nikikosa ananipiga mateke, ngumi, makofi. Yule mtoto alikuwa anajua because akamuuliza unasemaje? Sunday school tuliambiwa na mwalimu kwamba kama ni kuchapwa au tuchapwa na fimbo sio mateke. Wanaume tafadhali, hizo miguu ziokoke leo na hizo mikono pia ziokoke. Kama kumeharibika, chukua fimbo. That is what the Bible says. Chukua fimbo, Umchape. Tumewaharibu na mateke na viatu na kila aina ya mapigo, lakini si kuwachapa. Mtongo, wewe unatumia fimbo kweli ukiharibika? Sasa anacheka kwa sababu anajua haya maneno kwamba sisi wanaume chochote kilioko karibu ndio unachukua kabisa. Kwanza humuoni kama mtoto tena, unamuona kama mwanamume mwe. Na waambieni leo, kama zile heshima watoto anatupatia, ingekuwa tushatandikwa na watoto. Lakini anaogopa laana za mwingine. Magongo niliona akimpiga babake. Baba akija anamchapa mama. Tena ilikuwa mbaya, mama atakuwa stripped naked mbele ya watoto na mtoto yuko form 2. Mama atavuliwa nguo alafu aweze kuchapa na baba, na watoto wanaangalia. Watoto akasemezana wawili wa form 2 na class 8. Haya madharau baba anayofanya, tumechoka. Leo akimchapa mama ama akimpiga mama, na sisi pia atatutambua. Magongo akawekwa kwa nyumba. Sasa huyu mdogo, kwa sababu ni mdogo ni mwoga, yeye ndiye alipewa gongo kwanza. Niambia wewe ndio utaanza, kwa sababu najua nikimpiga mimi wa kwanza huyu mkubwa wewe hautampiga. Basi mama akaanza kupigwa, mtoto akaamka akampiga babake mgongoni na mbao. Basi alipoona amepigwa, basi mkubwa akasema sasa wacha na mimi niendelee ili tuwe tumepiga sote. Naomba na wanaume leo hii tusipochunga hawa watoto kwanza wa siku hizi tutakung'utwa. Uzuri wa wanaume hawalii, wao mnajua hivi. Hata akipigwa na mama mwanamume hatalia, hatavumilia kwa sababu ile sauti alafu atajiangalia kwani kunaendelea nini? Unajua nimepigwa na mke wangu, na nakuuliza sasa, lakini wewe utapigwa na mke wako? Wewe mama, tunalia wanaume kweli? Nyambo. Tuanza kulia kweli? Leo dada amekuchangamkia, umekuja pale dada akasema, leo Nyambo usimwachie. Vile Nyambo alivyo. Leo hata mimi namngoja. Alafu ubundo na mama. Kesho tutaenda kusema kweli hata kazini. Kama kuna alama hapa labda nimekupatia alama. Sasa ambia marafiki, jana nimeingia lakini karibika nyumbani mke wangu akanichangamkia. Kila mtu atakuwa, Kwani kulikuwaje? Lakini utavumilia, naweza kusema nilikuwa nikioga bafu nikateleza nikakwaruzwa na mlango. Tena ukwaruzwa na mlango ulichangamkiwa, lakini wanaume hawasemi. Na wanaume wanachangamkiwa kweli, lakini niseme kweli wanachangamkiwa kweli. Lakini hatusemi. Lakini mama kidogo, wajua mama hawa wanawapenda. Mama wavumilie. Ishaingia kidogo hivi. Kila mtu anakuja vipi? Na hiyo ndio inaokoa kina mama. Hiyo ndio inaokoa kina mama. Ukisikia kuna talanta, ukisikia kuna talanta ya kupiga nduru wakati wanachapa, hawezi vumilia. Hiyo ndio inawaokoa, lakini mwanamume unakaa tu unavumilia, maskini mwanamume watu ulikung'utwa jana usiku hautasema. Ama labda umekuja na ulevi wako, mama kajitia siku hii. Leo hata hautakula, hauli sikupi. Chakula hauli. Kweli wakati tunanyimwa chakula. Wanaume oye, si tunanyimwa? Sasa hata mmoja ameitikia kwa sababu ni kweli tunanyimwa. Hata vile vingine pia tunanyimwa. Baba sivisemi tunanyimwa. Umekuja na ulevi wako unakuja kuniambia ni nini hapa? Sikupi leo. Una. Bwana Yesu asifiwe. Haya yako lakini hatufanyi nini? Hatuyasemi, hata tunawekeana migongo miaka nenda na miaka rudi, tunawekeana ukiingia mimi niko huko. Kwa ulevi wako. Acha ulevi tupatane. Kwani mama yupi anapenda mlevi? Kuna mama anasema mlevi akija, mume wangu nimefanya vizuri, nimekunywa, endelee kunywa hivi. Nani atasema? Ama ni mtoto yupi anasema babake awe mlevi? Hakuna hata mmoja. Wanaume tafadhali, hii kitu imetusumbua, hii kitu imetutesa, hii pepo hii. Siwachane nayo jamani, nyumba yako ipone. Bwana Yesu asifiwe sana. Naenda kumaliza. Huyu ni mama mwingine tena leo siku ya talanta. Huyu mama ni mama Mothers Union pia. Tena Lerida. Lakini kwa usalama wangu sehemu na wakanipita hapo Mombasa. Mume wake haendi church kwa sababu ya tabia za nani? Za mama. Mume akatafuta njia, akatafuta namba ya mchungaji. Akapigia mchungaji simu, mchungaji, naomba kesho nikitoka job nikupitie, ningetaka twende tupate sapa kwangu. Mchungaji akamaka, huyu mwanamume naona ameanza kurudi kwa Bwana, kumbe sikurudi kwa Bwana. Mamda saa 3 hivi mchungaji na huyo bwana akapitia kwa mchungaji yuko na gari. Kumpiki mchungaji waende sapa wapi nyumbani. Alipofika bwana Akabisha mlango. Rudia huko kwa wanawake wako mahali umetoka. Na wako na nani na mchungaji. Akabisha tena. Nimekwambia rudi mahali umetoka kwa wanawake wako. Watatu alipogonga ndio mchungaji akasema, mama ni mimi, dada ni mimi mchungaji. Hai, kimeumana hapo. Alifungua mlango hivi. Ai, mchungaji, mbona hukusema unakuja? Mbona hukusema? Ndio bwanake akamwambia, hii haya nilikuwa nimekuleta kusudi uone yale ambayo anayapitia kwa huyu mke wangu, lakini leo umepata picha. Ndio maana siji kanisani kujahubiriwa na mke wangu. Akina mama tafadhalini, kueni barua ya kusomeka kwa waume zenu. Makanisa yetu hawako, hakuna wanaume, wanawake ndio wengi. Ni kwa sababu labda kuna haya madogo madogo anaona kwetu, na anajua nikienda kanisani mke wangu ni lerida, mke wangu ni kiongozi, mke wangu ni Mothers Union. Nasema kama ni huyu wangu siendi, hata kama ni mbingu, na hata kama nitampata mbinguni basi tutakuwa mbingu moja naye nitatoka. Unajua kuna watu husema namna hiyo. Niingie pale nipate mke wangu yuko pale mbinguni ameingia, na mimi naingia mbingu hiyo hiyo. Mimi natoka naenda mbingu nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani wakina mama situbadilike jamani. Huyo huyo vile alivyo. Najua sisi wanaume pia tuko vibaya, nawaambieni leo. Wakati tuko katika ujana, huwa tuko na sura nzuri. Nawaambieni si ni kweli? Lakini tukienda kuzeeka, we sura zinakuwa kama kiatu. Basi kile kile kiatu chako ndicho Mungu alikubariki nacho, kikumbatie hicho kiatu na ukitunze. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sasa nataka kuambia kitu moja ambacho hamjui tena. Joyce, pole, aliyekuwa mchumba wako those days, labda alikuona mkisoma naye, mkisoma shuleni, akakuona usichana wako, na alipoingia katika mambo ya mahusiano yote alikuwa akikuona. Do you know where the worst thing comes? Na narejesha kule nyuma. Kwa nini baba anakuwa so attached to the girl? Unajua kwa nini? Anaona sura yako ya mke wako wakati alipokuwa msichana, mkienda mkichumbiana, anamuona ndani yake. Sasa ndio sasa mahusiano anakuja ka mtogo umeelewa sasa. Na ukimwangalia msichana wako, muona msichana wako wakati huo msichana wako alikuwa ni demu. Sema, ai, ukimwangalia hivi ni yani mke wangu kabisa, na mama naye hivyo hivyo akikuona wewe, akiona kijana wako, hata akiwa ni first born, ni mama na first born na first born na mama, na akiwa last born wa kiume. Si kama wao mnajua maneno, lakini mama leo hii kijana anataka kutoka kama last born ama ni first born, mama atamtafutia shughuli kwa nyumba. Mwingine alikuwa akilia akiambia mchungaji, mwalimu, mimi huwa ni kama niko kifungoni. Niliona mama anamletea kijana tembo ili asitoke nje. Mmenielewa hayo maneno? Mama, baba hayuko, baba si baba yuko Saudia. Mama yuko na KRA. Mtu kijana amemaliza university. Mama akitoka usiku, akitoka kazini, anakuja na chupa za bia ndani ya bagi lake. Analetea kijana kwa sababu kijana amekuwa so attached na yeye, na hata kijana atoke kwa nyumba. Akunywa akiwa pale pale, yuko tayari anywe nyumbani, lakini asitoke nje. Mpaka nguo za ndani mtoto amaliza university anafuliwa na mama. Hiyo kijana alipoletwa nimwambia kuna neno huwa sitaki kutumia na huwa situmii. Mwambia wewe ni mjinga sana wewe kijana wewe. Nauliza kwa nini? Mama katakusha nguo zako za ndani at your age. Unaona ni sawa? Wanawake tafadhali, kina mama, mwache mambo kama hayo kwa vijana. Si ni kweli? Yaani mmeingiana tu hivyo na wakina mama jamani, tuachilie na hawa watoto. Kuna mmoja mahali kazi hapati, amaliza masomo, mama amemwambia kwamba nataka kijana wangu kaa hapa huwa nikikuona. Tukiomba mahali ndio nikamwambia unajua nini he? Umefungwa na mamako mwenyewe na maneno yako, maneno yake. Mamako hataki uondoke, anataka mkae naye nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Mwambia maneno ambayo anatamkia mtu, nataka niwe nikikuona, yanamfunga. Wamama jamani, Talanto Week. Haya maneno mwanze kuyakanusha. Mwachilie watoto, wa baba mwachilie wasichana wenu. Naomba kitu ni kwamba Mungu mwenyewe aingilie kati, hata kama mbingu zimenyamaza. Nakwambia leo mtumainie Mungu. Uingie katika mapenzi ya Mungu. Na mapenzi ya Mungu utajua namna gani?
Jambo la kwanza, lazima uwe mtu wa kuomba. Utajua mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la pili, lazima uwe ni msomaji wa neno. Wengi kuuliza leo asubuhi, wangapi wamesoma Biblia wakaja kanisani? Akili yako imekwambia kwamba hai mnaenda kanisani tena kuhubiriwa, kwa nini usome? Nitasoma Biblia kanisani. Na wangapi wamesoma Biblia asubuhi? Hakuna hata mmoja. Ama jana usiku? Hakuna. Lakini ukitaka kufaulu, uwe ni mtu ambao unaomba, hautakuwa njia na njia mbadala. Mungu atakuonesha mapenzi yake. Bwana asifiwe sana. Na tena uwe ni mtu wa shukurani, na uwe ni mtu mnyenyekevu, na uwe ni mtu ambaye aliye na subira. Mbingu zikinyamaza, you need patience. Bwana Yesu asifiwe sana. Know that there is something that is happening in the heaven. The heavens is not quiet, but a new scene is being prepared for you. Ndio maana kuliponyamaza, Yohana sasa kaja na maono mapya sasa, na naona malaika. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusimame. Bwana Yesu asifiwe. Si ndio wewe na mimi tuko na njia mbadala gani? Inaweza kawa umedumu katika dhambi. Njia mbadala ya leo ni Yesu Kristo mwana wa Mungu. Mruhusu aingie katika maisha yako, awe ni njia mbadala kwa sababu ya dhambi ambazo unazoishi nazo. Na utampata ya kwamba akigeuza maisha yako. Nani leo atachukua njia mbadala ya Kristo Yesu? Nasema mchungaji, nimesikia neno, nahitaji njia mbadala, na njia mbadala ni Kristo. Kuna mtu tutaomba pamoja? Niweke Yesu ndani yake. Unajua kazi tulioitiwa wachungaji, sisi Waanglikana tufanye open air sana, ni once in a while, once in a blue moon. Lakini si yetu samaki wetu tunavulia hapa hapa. Kuna mtu ambaye ataweka Yesu kwake leo? Tuombe pamoja na yeye. Sote tumeokoka. Hamtajibu hapo. Wangapi wanataka kwenda mbinguni? Kuna mtu ambaye anataka kwenda mbinguni? Wangapi uko tayari kufa? Yesu uko tayari kufa? Honestly, Joyce. Yesu usiseme hivi, we still need you. Kabisa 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 kabisa. Ama kuna mtu kweli anatamani? Ai, hakuna, hata mimi huwa naogopa. Sasa unajua hapa duniani unaishi mara moja, si ndio? Kwa nini uraukie mbinguni? Unafanya nini? Yesu usiraukie huko. Unafanya nini huko mapema hivi? Ama mwanzo ataka kwenda? Aende akwambia atuletee ripoti. Nasikia Mwangi anavyosema, ataka Joyce atangulie kwanza, aende akaone vile kulivyo, alafu Joyce atuletee ripoti. Joyce akianza kupata huko ni kuzuri, Joyce atarudi, Joyce atasema ni hapa hapa sirudi. Tutangoja, lakini kitu ni kwamba tafadhali, njia mbadala ni Yesu Kristo. Na yeye ndio njia, kweli na uzima. Hakuna njia nyingine kabisa. Usijidanganye kwamba hii njia ulionayo itakupeleka mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuombe. Bwana Yesu, tunakushukuru. Umetufundisha, umetufungua macho, tena umetuinua kwa njia tofauti, na umetubariki tena Mungu ndani ya siku ya leo. Asante kwa kila roho iliyosikia neno lako Bwana. Nimepanda, nyunyizia maji ni wewe. Penda Bwana kunyunyizia maji ili mbegu hii Mungu iweze kukua na kuzaa matunda. Kwa Kristo Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Tabia moja Waanglikana wapigie wachungaji wao makofi. Lakini wa Pentecost, unajua mkipiga makofi utaona tumepata nini? Tumepata nguvu zaidi na zaidi. Mungu awabariki. Nenda kipengele cha 21. Nenda 21. Straight. Because of time niko na